This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.
Thank you, Jesus.
Naona mtoto wa kiume kwa huyu mama.
Yes. Thank you, Jesus.
Alamare baba. Yesu rababa. Una mtoto? Una mtoto, watoto ngapi?
Mtoto mmoja.
Ni wa kiume.
Ndio.
Sogea hapa.
Shataka. Repapapa. Shandaramaye. Prophesy, Baba.
Okay, ninaona mwanamke aliye mjamzito miaka mingi iliyopita. Aliambiwa kwamba anajifungua mtoto wa kiume.
Thank you, Jesus.
Akaandaa jina la kiume. Akasema nitamwita mwanangu Justin. Lakini bahati nzuri akatokea mtoto wa kike. Kama alikuwa Justin wanapindisha kidogo, wanampa nani?
Justina, Justina, Justina,
Justina.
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 Justina jina langu.
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
I see an angel to this woman.
Oh, Shaka Papa.
Alipaswa kuwa mama mchungaji many years ago.
Yes. Oh, Santa Bwana Yesu.
But I'm seeing a man anampigia simu anamgombeza sana.
Yes.
And this is the number of Vodacom.
Yes.
I see 07.
Prophesy. Yeah.
Mama unanifahamu?
Body baba. Anajua namba yake.
Yes.
Unanifahamu?
Hapana.
Namuona mtu anaitwa Arnold. Arnold.
Prophesy.
Let me tell you.
Oh!
Let me tell you.
Diba baba. Diba baba.
Let me tell you. Let me tell you.
Yes.
This is a man black.
Yes. Yes. Prophesy.
Ana meno ya Kiarusha.
Yes.
Mweusi sana.
Ndio.
Yes.
Arnold Grayson, si Grayson.
Oh! Ah!
Naona nakupigia simu.
Ndio.
I see 07 69 423 818.
Yeah. Yeah. Diba baba. Yeah.
My husband.
Is your husband.
Yes.
Yeah.
Hiyo namba ni ya nani?
My husband.
Hebu andika 0769. Naona simu inapigwa kwa mama sasa hivi.
Ndio.
0769.
Anodi ni namba mmeo.
423 818.
Ndio.
Arnold.
Ndio.
Let me tell you.
Yes.
This is a man black.
Yes. Yes. Prophesy.
Ana meno ya Kiarusha.
Yes.
Mweusi sana.
Ndio.
Arnold Grayson, si Grayson.
Oh! Ah!
Naona nakupigia simu.
Ndio.
I see 07 69 423 818.
Yeah. Yeah. Diba baba. Yeah.
My husband.
Is your husband.
Yes.
Yeah.
Hiyo namba ni ya nani?
My husband.
Hebu andika 0769. Naona simu inapigwa kwa mama sasa hivi.
Ndio.
0769.
Anodi ni namba mmeo.
423 818.
Ndio.
Arnold.
Ndio.
Na nachukua mpaka eneo la Karatu na kuona Karatu.
Ndio. Diba baba, diba baba.
Naona Karatu. Nasikia watu wanaongea Kiiraq.
Yes.
Wanaingia Odoma Yesu.
I don't.
Nasikia Kiiraq.
Ah! Prophesy.
Karatu ulishafika. Karatu ulishafika.
Yes.
Bwana ajibu, what's wrong?
Anatokea Mburumburu
Kwa wazazi wangu.
Anatokea wapi?
Mburumburu Karatu.
Mbulumbulu.
Karatu.
Wanaongea Kiiraq.
Ndio.
Mbulumbulu, sema kanisa Mbulumbulu.
Mburumburu.
Sema Mbulumbulu.
Mburumburu.
Bulumbulu.
So Mungu anasema there's something in your life. Hii ni huduma. Kwa sababu namuona huyu Arnold aliingia Karatu kwa Mbulumbulu.
Ndio. Ndio.
Wakati anataka kutoa mahari kulikuwa na mdada mwingine kabla ya wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halo mashuka paradish. Bwana akamzuia.
Yes.
Bwana akamzuia. So ninaona harusi.
Ndio.
Lakini naona mkapata katoto ka kiume.
Ndio.
Mtoto wa kiume anafanana babake kama nini?
Oh.
Mtoto wa kiume.
Ndio, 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 ndio.
No, diba baba.
Hallelujah.
Diba baba.
Can I prophesy?
Kweli
Lakini namuona huyu jamaa anasema ndakwenya, ndakwenya, ndakwenya.
Takwenya.
Ndakwenya.
Masai.
ni Masai ndio.
Masai hiyo. Takwenya. Hiyo ni Kimasai.
Mume wako ni Masai?
Ni Meru mix na Masai.
Ni Meru mix na Masai.
Ndio, ila anaongea zote.
Anakijua Kimasai.
Anaongea zote.
Anaongea zote.
Ndio.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Oh!
Tanzania ina makabila mengi.
Oh yes.
Kwa nini tuseme Masai?
Yes. Ikiwemo kwenye Biblia.
Haimo kwenye Biblia Masai, haimo kwenye Biblia.
Can I prophesy?
Ah! Can only be God.
Prophesy.
Mungu anainua maisha yako.
Kama sio Mungu. Kama sio Mungu.
Nilichofurahi leo, huyu mama ana furaha sana.
Ah, kabisa.
Wengine jana walikuwa wamenuna, ila huyu ana furaha sana.
You can go deeper, Papa.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Go deeper.
Tatua baba, tatua baba.
Yes.
Ni raha kuwa kwenye uwepo wa Bwana, raha isiyokuwa ya
Kuna jambo amekusudia. Yes.
Oh, yes.
kawaida.
Yes.
Mama, hiyo namba umeivujisha mahali.
Ni ya mume wangu ninayo kwenye simu.
Imekuwaje tunaifahamu wageni?
A surprise.
Ah, that must be God only.
Huyu baba ameokoka? Ni rafiki yenu mnamfahamu? Okay, mume wako yuko wapi?
Yuko Mara.
Yuko Mara.
Yes.
Oh, namuona miaka nyuma akiwa anafanya kazi, naona ligari kubwa mgodini.
Yes.
Yes, yuko mgodini.
Anafanya kazi mgodini, engineer.
Yuko mgodini hata sasa.
Yuko mgodini.
Yes.
Sasa
Prophesy.
Gori baba.
kuna hela zinakuja.
Oh, yes.
Gori baba.
Oh, yes.
Kuna hela nyingi zinakuja.
Talk too much. Talk, talk.
Amen.
Kuna hela nyingi zinafanyaje?
Zinakuja.
Hauwezi kuwa na roho ukawa maskini. Huwezi kuwa nabii ukawa maskini.
Oh, yes.
Kwa sababu kuna wakati pale tunanusa harufu ya hela, tunajua huyu ana hela. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey! I receive.
Kwa hiyo Arnold ananukia harufu ya hela.
Yes. Ndio. Ndio.
Amen.
Ndio.
Maana zinakuja hela nyingi.
Ndio.
Amen.
Lakini Mungu anaambia una uchungu mkubwa moyoni.
Ndio. Asante.
Hiyo ni part ya pili.
Go deeper, Papa.
Ingawa unafurahi hapa, lakini moyo wako unavuja damu.
Thibitisha, thibitisha.
Ni kweli.
Wewe unaweza.
Kuna uchungu mkubwa ndani ya moyo wako ukikumbuka ndoa yako.
Amen. Ni kweli.
Naona unasikia maumivu makubwa.
Ni kweli baba.
Maumivu yasiyokuwa ya kawaida.
Ni kweli baba.
Maana kila wakati Mungu anatamani mtoto wa kike azaliwe kwako muda sio mrefu.
Yes.
Lakini adui amekuwa anazuia.
Ndio.
Ndio.
Kila wakati ambao ni majira ya kumpata mtoto huwa mnagombana.
Ndio baba.
Na hii ni kitu kwa sababu kuna kamdada Mungu anataka kuvunja kiuno mkoa wa Mara.
Amen.
Ninaona kadada mkoa wa Mara.
Amen.
Can I prophesy?
Prophesy.
Prophesy.
Niko Mara sasa hivi.
Toto confirm chap.
Niko Mara sasa hivi.
Ndio.
Ndio.
This can only be God. Na huyu ni Mungu anayeingilia kati maisha ya mama.
Yes.
Na
Amen.
Amen.
Mungu anasema kwa sababu ya uchaji wako wa Mungu na kumpenda Mungu,
Amina.
Yes.
Amen.
anakwenda kuvunja kiuno mwanamke yoyote atakayejaribu kumkamata huyu baba in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Ninatoa tangazo in the realm of the spirit.
Amen.
Amen.
Natoa tangazo rohoni.
Yes.
Ndio.
Huyu mwanamke yeyote ambaye ameanza kusogea karibu na huyu baba,
Ndio baba. Ndio baba.
Ndio.
masaa 72 from today, die in the name of Jesus.
Yes.
Amen.
Wewe niwaambie, kuna kitu kinaendelea, hamjui.
Yes. Ndio.
Kuna kitu kinaendelea.
Rabosa.
Ndio baba, ndio baba.
Ramosa.
Kuna kitu kinaendelea.
Ndio baba.
Ramabasika.
Amen.
Na Mungu anakifanya right now mkoa wa Mara.
Yes.
Ndio baba.
Yes.
Mwambie mume wako aanze kumpenda Mungu.
Sante Bwana.
Ndio.
Yes.
Helano shapata repapa
Ramabosika.
Tipa baba.
zore kata haskata
Nabii.
Ribobosa.
verima ashubaba.
To confirm something.
Arnold.
Yes.
To confirm something.
Yes.
Ni kama miezi miwili sasa.
Yes.
Huyo bwana amehamia kwa mwanamke mwingine na amemwambia sikutaki tena.
Ho. Ho.
Huyo hapo, na hakika ana mtoto mmoja.
Yesu. Mabosika.
Ho.
Yesu.
Wamehangaika kupata mtoto mwingine, imekuwa shida almost 9 years, 8 years.
Unamaanisha juzi imetokea mwanaume ameenda kwa mwanamke mwingine.
Ameona kwa mwanamke mwingine. Ni almost 8 years hajapata mtoto mwingine.
Unaweza kumwogopa Roho Mtakatifu. You can feel the power of God. Hii ni habari ambayo I've never known.
Kabisa.
Mimi ni mgeni hapa.
Hata hujaionana naye.
Ya, sijui huyu dada.
Hata habari taarifa yake hujui.
Lano shaparares.
This can
Na ukimpigia simu yako anapokea?
Hapana.
Hapokei.
Ndio.
Tangu lini hapokei?
2 months ago.
Miezi miwili iliyopita hapokei simu yako.
Ndio.
Yes.
Unatamani kuongea naye?
Ndio.
Umemiss mume wako.
Sana. Love him so much.
Shalaba haskapa.
I love my husband.
Now, nisikilizeni. Yuko Mungu mwenye nguvu kuliko chochote.
Yes.
Mungu anaua na anahuisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu anaweza kufanyaje?
Kuua na kuhuisha.
Mungu anaweza kutoa pumzi yake kwa chochote kikaondoka.
Kabisa. Ndio.
Mwambie mume wako,
Ndio.
Ndio.
Mungu alimuona miaka mingi sana.
Ndio.
Na Mungu anamjua.
Ndio.
Ndio baba.
Professor.
Mungu anasema hivi, natamani clip mtumie huyo mwanaume.
Yes.
Yes.
Ndio.
Simfahamu mimi.
Ndio.
Ndio.
Mungu anampa warning kwa mara mwisho.
Yes.
Ndio.
Maana anaweza akautoa uhai wake.
Ndio.
Oh my God.
Akifa huyo jamaa, mkumbuke siku ya leo.
Amen.
Ingawa unampenda sana mume wako, amefanya moyo wake kuwa mgumu sana.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Lakini Mungu anasema atakaposikiliza maonyo haya na kugeuka, kuna jambo anakwenda kumbariki na fedha nyingi sana.
Ndio.
Thank you Jesus.
Hatuwezi ruhusu hizi fedha nyingi zije wakati huyu mama hawezi kubenefit.
Ndio.
Haiwezekani.
Ndio.
Ndio baba.
Siwezi kuomba hela nyingi zije alafu kimchepuko kichukue hizo pesa.
Haiwezekani.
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 Kama Bwana aishivyo na zilock hizi pesa kwanza.
Kiti kimeamua.
Naam, hii ndio habari Bwana anasema.
Amen.
Mume wako mwambie, I don't know si pastor unamfahamu au ninyi mnamfahamu.
Mimi simfahamu, anamfahamu.
Mwambieni kuna kanabii kametoka Dar es Salaam. Kadogo kadogo hivi. Bwana asifiwe sana.
Likubwa likubwa hivi.
Kamesema na unabii ni kinywa cha Bwana.
Ndio. Ndio.
Kama Bwana aishivyo, Mungu anatoa onyo la huyu Anodi kumwacha huyu mwanamke.
Ndio. Yes. Thank you Jesus.
Na ametoa siku 21 from today.
Amen.
Siku ngapi?
21.
21 from today.
Ndio.
Mungu anatumia force au anatumia willingness.
Ndio.
Ninamaanisha ikiwa ni willingness atamsubiri Anodi amwache mwanamke.
Ndio. Ndio. Asante Bwana Yesu.
Na ikiwa ni force atatumia nguvu zake anazozijua yeye kuwatenganisha, ikiwezekana kwa mauti.
Na iwe.
Na yeyote anaweza akafa, yeyote. Mungu haogopi. Yaani Mungu akipoteza binadamu mmoja ni kama tone la maji kwenye bahari.
Amen.
Walishapotea watu wengi duniani wala hababaiki. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana amechukizwa na huyu mwanamke ni mchawi.
Oh Jesus.
Hiki mama kinakwenda kwa waganga.
Ndio.
Kimekuwa kinakuloga na wewe.
Yes.
Kimemloga na huyu baba.
Ndio.
So, Mungu hanachukizwa na haya mahusiano.
Yes baba.
Na hataki kuendelea kuyaona haya mahusiano.
Ndio baba.
Alafu mwambie Mungu anamfahamu sana huyu jamaa.
Ndio baba.
Tangu enzi akiwa kijijini.
Ndio baba.
Alipokuwa repasopata.
Tulianza zero zero mosa.
Yes.
Prophesy.
Goriba baba.
Naona Arusha Technical College.
Ndio.
Ndio.
Naona akiwa mwanachuo, si mwanafunzi.
Ndio.
Kuna miaka alikuwa nyuma sana, I don't know.
Ndio. Go deeper.
Mungu anataka kufanya jambo jipya kwenye maisha ya baba.
Ndio baba, prophesy.
Na Mungu anataka kubadilisha maisha yake. Lakini amefungwa. Mungu anasema anakwenda kuingilia kati. Amesikia kilio chako.
Amen.
Amen.
Ulikuwa unaomba, umefunga na kuomba mume wako arudi, lakini Mungu anathibitisha kwamba amesikia machozi yako.
Amen. Amen baba.
Thank you Jesus.
Naye ameshuka ili akuokoe.
Amen.
Amina baba.
So Mungu wakati huyu anaomba na kulia, Mungu alienda akamtembelea nabii Musa.
Ndio.
Naanza kusikia principle.
Ndio.
Kazi yako ni kuomba.
Ndio.
Mungu anaweza asije kwako. Akaanza kuangaza, nani mtumishi ambaye bado yuko juu ya mnara?
Yes.
Unaweza kuwa nabii lakini haupo kwenye mnara.
Kwenye
Akamwambie Justina sijui Panga. Panga sijui Panga Panga.
Yes. Justina Panga.
Justina Panga, yes.
Nenda kamwambie Justina Panga kwamba anaingilia upya maisha yake.
Amina baba.
Ah!
Na kama mume wako atakufa, then you are a woman of God.
Thank you Jesus.
Na mambo magumu sana ya unabii.
Yanafaa.
Yesu
Upendo sometimes unafanya kuwa kipofu.
Yes.
Yesu ponya.
Huyu maombi yake mwenyewe anasema, baba usimuue mume wangu. Maana amemisi mume wake. Lakini kama atakaza shingo yake kuwa ngumu, anything can happen.
Yesu
Ndio.
Chochote chaweza kufanyaje?
Kutokea.
So Mungu anasema aache mara moja huyo mwanamke.
Ndio.
Na habari njema zitaingia kwenye namba hii.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema, e Roho Mtakatifu,
Ee Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, fanya
fanya jambo jipya maisha yangu.
fanya jambo jipya maishani mwangu.
jambo jipya maisha.
Nifanye kuwa mmiliki wa kiti cha enzi.
Fanya kuwa mmiliki kiti cha enzi.
Fanya kwa milika kiti cha enzi.
Mwanao yuko wapi?
Yes.
Mwanao yuko wapi?
yuko kwao, yuko kwa baba yake.
Lela maashaka pahatapa. Kwa baba alichukua mtoto wake.
Ndio.
Wewe unaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Naishi mwenyewe.
Ndio.
Baba yako kiroho yuko wapi?
Mimi nasali nayo Arusha, Pastor Mathayo Mko.
Baba yako kiroho yuko wapi?
Yuko Arusha.
Baba yako kiroho yuko wapi? Sijachanganyikiwa, nina sababu kuuliza.
Ndio, ndio, ndio.
Wala msinishangae.
Ndio kabisa. Prophesy baba.
Baba yako kiroho yuko wapi?
Msaidie baba, msaidie baba.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tafuta baba wa kiroho.
Amen.
Tafuta baba wa nini?
Wa kiroho.
Kiroho.
Amen.
Na namponya mtu mmoja ambaye anakoma koma. My father, my father is fulani. Alafu mwingine baba wa kiroho anamwangalia kwenye TV. Baba kiroho hata kujui jina. Unamwangalia kwenye TV unasema my father is my father, your father. Jitahidi kuwa na baba wa kiroho.
Jitahidi kuwa na baba.
Mwambie kuna mambo huwezi kusolve peke yako.
Kuna mambo huwezi kusolve peke yako.
Utamhitaji mtu mwingine.
Utahitaji mtu mwingine.
Make sure na baba wa kiroho.
Make sure una baba wa kiroho.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Bwana amegusa maisha ya huyu mama.
Ndio.
Na anagusa kila ndoa inayopitia changamoto mahali hapa.
Amen.
Bwana anaponya ndoa za watu wanaopitia changamoto mahali hapa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana anakwenda kuingilia kati in the name of Jesus.
Amen.
Sema hii inawezekana.
Inawezekana.
Sema hii inawezekana.
Inawezekana.
Sema hii inawezekana.
Inawezekana.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema hii inawezekana.
Inawezekana.
Mtu mmoja nisome kitabu cha Mathayo. Nikiwa nimesema hivyo hivyo. Rapapa sopa shikata. Leno suvratika paata. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila ndoa inayopitia changamoto, Bwana anaingilia kati.
Kila inayopitia changamoto, Bwana anaingilia kati.
Bwana anaingilia kati.
Bwana anaingilia kati.
Anasolve kila changamoto katika jina la Yesu.
Anasolve kila changamoto katika jina la Yesu.
Kila mahusiano ambayo hayako sawa, Bwana anayafix kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Kila mahusiano ambayo hayako sawa, Bwana anayafix kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
This is heavenly image manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.